Karibu tena ndugu mtazamaji katika chaneli hii ya Jiver Kasigara ambaye anajishughulisha na masuala ya ujenzi na anafanya kazi kwa upendo na kwa kujituma. Ujue hatupigi debe tu, tunafanya kazi kweli. Jaribu kutembelea saiti zetu, tunajenga sehemu mbalimbali hapa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo unaweza ukaja kushuhudia kazi, ukaona namna gani tunafanya kazi na ni ujenzi gani tunaufanya, tofauti na kupiga tu debe mitandaoni afu then hauoni kazi. Kwa hiyo unaweza ukanipigia simu kwenye namba yangu nikakuelekeza site ilipo, ukaja ukajiridhisha, sio kusikia tu sauti mitandaoni kwamba mimi ni fundi ni fundi na hujaona ninachokifanya. Kwa hiyo napenda sana niwakaribishe, tupo kikundi cha mafundi wataalamu. Kuna ambao wamesoma, kuna ambao hawajasoma, hawajasomea ufundi, lakini kwa sababu wamejifunza na wana uzoefu mzuri. Tunafanya kazi kwa utaratibu mzuri na hatusumbui matajiri. Mara nyingi tu matajiri ndio huwa mnatusumbua, lakini sisi tunajitahidi. Unajua kuna mafundi wasumbufu na pia kuna matajiri wasumbufu. Sema watu wamekalili kwamba mafundi tu ndo wasumbufu, lakini tumekutana na changamoto mbalimbali za matajiri wanaotusumbua. Kwa mimi ningewashauri matajiri, msitusumbue mafundi wastaarabu. Unaona, tufanye kazi vizuri, tulipane tu kwa wakati. Na wakati huu nipo Dar es Salaam hapa, ningependa wateja wengi kwa wakati huu nipo hapa niwafanyie kazi. Nisije nikaenda mikoani tena, nafika huko tena ndo unanipigia tena simu na gharama tena ya kunisafirisha kurudi huku Dar es Salaam tena inakuwa gharama. Kwa hiyo muda huu nipo huku, hebu chukua fursa hii, na kuna punguzo la bei nimeweka kama bonus. Kwa hiyo please, please, chonde chonde. Wakati ni huu, wakati ni huu, njoo utembelee site uone tunachokifanya. Tunafanya kazi vizuri na miongoni mwa mafundi wazuri ni huyu hapa anaendelea na kazi. Kwa hiyo karibuni sana. Karibuni sana, naitwa Jiver Kasigara Kagoma. Kwa kazi hii kweli jamani, unashindwaje kutupa kazi? Hebu angalia ukuta ulivyonyooka, umekaa vizuri, nyumba imekaa vizuri jamani. Karibuni sana. Na pia karibuni chakula hapa tunakula. Sisi tunakula chakula cha kawaida sana. Tunajilia wali kama mnavyoona. Ndio chakula chetu. Kwa hiyo hausingie gharama kubwa kutupeleka hotelini. Tunakula chakula cha kawaida hata kama ni bokoboko kama hivi. Hawa ni wataalamu wanakula hiki chakula, huwezi kuamini, wanapiga kazi. Unaona? Wanapiga kazi vibaya mno. Lakini pia wanakula sana, maanake sisi ni Waha, tunakula kweli. Naam. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Na karibuni chakula, karibuni chakula.
Hapa story.
Karibuni chakula.